Cha entertainment kutoka Crown FM. Karibuni.
Ni dakika 180 zenye ujazo wa burudani yenye hadhi ya kifalme. Tunaiconnect dunia kwa mamlaka isiyo na mipaka. Stori zote za mastaa
Kwa sababu amemtoa msanii wake na bado tunamkubali kwamba huyu msanii namzungumza sasa hivi YouTube yake kwa mwezi inatengeneza si chini ya milioni 48.
tunalifungua jungu na kukupakulia za moto. Ni humu tu Jumatatu hadi Ijumaa, 9 alasiri hadi 12 jioni. The Throne.
One of the bounce tracks. Professor Jizz on this one. You know what it be. Digital.
Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista tu, mikono juu.
Hey, hey.
Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo vipi?
Eh, eh.
Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east, zoo, I'm coming through.
Kanda ya Ziwa. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo vipi?
Eh, eh.
Hapo vipi? Hapo kati chembe kidei.
Ah,
Chana zaidi ya wembe kama mwerevu usishangae.
sishangae.
Mimi si kiongozi napigania ukombozi na kaba kooni zaidi ya jinamizi kwenye njozi.
Come on.
Nasaka haki sio kilio cha samaki, machozi kwenda na maji, hiki kipaji sio bahati.
Hey.
Akili yangu sio uwanja wa majaribio, neno langu linaongeza faraja kwenye vilio.
Jump, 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 jump.
Nafikiri nifike, sisemi tu nisikike, jasho langu linafanya malengo niyafanikishe. Niko tayari kwa heri ama kwa shari, jino kwa jino, ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Na mwaga ugali.
Maisha yenye kamari hatari ndani ya safari, kichwani vina kama mchanga wa bahari.
Let's go up.
Huu ni muhimili wangapi na wabashiri na kuwavisha mataji kwa vina vya tafsiri.
1, 2, let's go.
Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista tu, mikono juu.
Downtown kwa machizi na masista du, mikono juu, hapo vipi?
Hapo vipi?
Eh, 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 eh.
Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east, zoo, I'm coming through.
Kanda ya Ziwa.
Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo vipi?
Vipi?
Hapo vipi?
Yeah, yeah. Anaitwa DJ T Ome. Chapa dundo hilo. Wewe Omari we. Yeah, yeah. Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, lakini vile vile makao makuu yakiwa Zanzibar. Hii ni Crown FM unaisikiliza, na hewani sasa hivi ni show pendwa ya burudani, na naita show pendwa kwa sababu najua vile ambavyo tumeandaa mambo mazuri kwa ajili ya jamaa zetu, marafiki zetu, mashabiki zetu na kila mmoja ambaye anapenda burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nawakaribisha sana kwenye eneo letu muhimu la burudani kutokea Crown Media. Mabibi na mabwana, mimi naitwa Dula Planet.
German. Bibi na mabwana, mimi naitwa the most expensive Prophet Bang Boy Killer. Tuko hapa na hii ni The Throners. Dula amezungumza burudani kutoka hapa 92.1 Crown Train. Ala.
Eti hala.
Basi sawa, mimi hapa naitwa Lesa C, naitwa Kelele, yote hayo ni majina yangu. Okay, safi, hiyo inapendeza zaidi. Mimi hapa naitwa Lesa City, Kelele pia ni jina langu. Niko hapa kwenye The Throne na nikwambie tu kwamba it's all about burudani. Nikajua basi kiti nimewekewa mimi hapa kwa sababu it's the only queen kwenye The Throne, lakini nikaambiwa tulia, tulia, tulia kwanza.
Yape.
So kama alivyoelezea hapo Dula Planet, The Throne hii hapa, burudani inafuata. Tulia hivyo hivyo.
Haya, tumekuwa tukifuatilia mengi ambayo yanaendelea, na mimi nimekuwa ni shabiki pia wa Crown Media kwa sababu kuna watu ambao nikiwaona nasikia raha sana, haswa kwenye Crown Sports kuna vichwa vya hatari sana, lakini pia kwenye kasri la Kikeke umeona mambo yanavyowaka moto, na The Throne sasa hivi tupo hewani kama ambavyo unatutazama na kutusikiliza. Lakini wakati tunafanya shughuli zetu, mimi nilikuwa na wazo na swali ambalo nilikuwa najiuliza, na nikasema itakuwa busara kama swali hili likijibiwa na mashabiki, wadau wa burudani na watu wote ambao wanafuatilia Crown Media. Na hii kazi ya kujibu swali hili tuliiacha mikononi mwa Tumeacha mikononi mwa producer wetu.
Okay.
Producer wetu ni
Bwana Tony 16, eh?
Tony 16 16 namba, yeye ndo producer wa The Throne, na utaratibu ni kwamba yeye atatuambia
16 namba. Aha. Ndio.
mawili machache kuhusu The Throne, lakini kabla hapo atakuja kutueleza na hilo swali watu
Tangu jana nilikuwa sina dakika wala SMS.
Bwana kweli.
Kila alichokisema hapa Dula Mvua bwana, unyama kiko hapa na kipo kwa ajili yenu. Bwana, swali ambalo tumepeleka kwa wananchi watuambie kabla sisi hatujawaambia. Unajua, tunajua vipo vipindi vingi sana vya burudani kama alivyotangulia rais wa Crown Media kusema hapo awali kwamba tuna media nyingi sana, mnajua, na kila media obvious lazima kuwe kuna show ya burudani kwa sababu maisha na burudani, si ndio? Jamani, so mashabiki wetu wanadhani au wanafikiria kipindi cha burudani kutoka Crown FM, Crown Media kitakuwa ni kipindi cha namna gani? Naomba tuwasikilize hapa.
Sawa.
Story kuhusu DMs za wasanii wa.
Kubwa ni katika kutazama mawazo. Yeah, mawazo tofauti. Hello, hello. Rhymes za mwanetu kutoka TMK pale KR anakwambia kunguru kanyea ugali na masela wana njaa kali.
Yeah. Mula.
Sasa wakati wana njaa kutosha, kunguru akakatiza kidogo. Sasa ugali hatuuachi,
Fanyia ugali.
Mbaya
tunaula.
Mbaya.
sana.
Yes, bana, tulikuwa tukikueleza kuhusu show ya burudani kutokea hapa Crown Media.
Ndio.
Utakuwa ukisikiliza kupitia Crown FM pamoja na Crown TV, kuitazama kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni kitu muhimu sana ambacho wengi walikuwa wakijiuliza, hii program itaenda muda gani? Tutakuwa ikipatikana hewani kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa tuna masaa matatu ya kuitangaza burudani ya Tanzania na nje ya mipaka yake kupitia hapo. Sasa tutakwenda kuambia segment zetu, vipengele ama maeneo ambayo tutakuwa tukiangazia sana. Watu wa michezo ndo maneno yao. Umeelewa bana?
Ndivyo.
Lakini kabla ya hilo, ningependa kutoa shukrani za dhati sana kwa K4S Security. Wamehakikisha pamekuwa na usalama hapa wakati wote, na kitaalam ni kwamba wao ndio wanatoa huduma ya ulinzi na usalama katika jengo hili ama ofisi zetu zilizopo hapa Mikocheni, Dar es Salaam, ukiacha ile ya Zanzibar, si ndio eh?
Definitely. Oh yeah.
Yes, na kabla tujaondoka hapa kuna taarifa muhimu sana ya kiburudani. Hii itakuja kutolewa na rais mwenyewe kama atakuwa ruksa yake, kama ataruhusu basi yeye atakuja kuisema hapa. Tofauti na hapo tutaendelea. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, tuko na Tony 16, yeye ni producer wa The Throne. Mimi naitwa Dula Planet, Lesa City nipo naye hapa pamoja na Traveler Bang, na tuna segment mbalimbali. Tony atatuongoza kutuambia tuna nini na nini kwenye The Throne, alafu mengine yatafuata.
Bwana, dunia inataka kushare taarifa wanangu, au vipi? So tutaka tuwape taarifa ya kitu gani tunacho kwenye show namba 1 ya burudani Afrika Mashariki, Afrika. In case you don't know, ni kwamba Crown Media is international media, so we cover like the whole global, unanielewa? Tunapita kila sehemu ya dunia. Kwa hiyo Mnyamwezi ambaye unapenda stories za Kinyamwezi, we got you. Wewe ambaye unapenda stories za nyumbani, Bongo Flava, we got you covered. Tuko pale. Sasa nataka tu present segments ambazo zipo kwenye show kama alivyosema Ambua. Tuna segments 9. Baadhi ya segments zipo kimkakati.
Wow. Segment
9.
Noma sana.
mbaya.
Sana na mbaya sana.
Sana.
Kwa hii segment 9 bana, tumegusa kila kinachotakiwa kuguswa kwenye burudani. Umeelewa? Uzuri wa kuja mwishoni ni kwamba unaangalia wenzako wamefeli wapi, then unakuja unafanya marekebisho. Sio, umeelewa? So segment yetu ya kwanza kabisa inaitwa Sound Bar. Unanielewa hapo, Traveler?
Got you, my brother.
Soundbar ni nini, Traveler?
Soundbar kwetu sisi The Throne ni ile session ama sehemu ambayo utaenda kupata burudani safi ya muziki safi, muziki smart, muziki ambao utakuwa ni chakula chako cha nafsi na roho yako itatakata vizuri kabisa. Na muziki huu utakuwa unachezwa na ma DJs tofauti tofauti ambao watakuwa kwenye session kwa siku husika.
Oh, soundbar ni DJ session.
DJ session.
Yeah.
Wow. Segment nyingine?
So kile ambacho anakifanya hapo DJ Diomi, it's soundbar.
Oh, wow.
Unanielewa sijui?
Ah, bwana, mimi najua soundbar inakaa nyumbani pale inatonga mangoma.
Eh?
Kwa kwenye The Throne tukisikia soundbar maana yake ni DJ session.
Sasa oh yeah.
All right.
Na inaweza isiwe imekutoa mbali. Kama unavyojua inakaa nyumbani unasikiliza hizo ngoma zilizopigwa na DJs.
Segment nyingine.
Segment inayofuata inaitwa Chapa.
Chapa. Chapa ni nini, Lesa?
Tumesema hapa ni nyumbani, na kama hapa ni nyumbani basi ni nyumbani kwa kila mtu, na kama ni nyumbani kwa kila mtu pia ni nyumbani kwa kila muziki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakuwa ni shabiki wa The Throne, lakini pia shabiki wa Crown FM, lakini pia Crown TV, unaweza ukapata nafasi ya kuchagua ngoma yako alafu ikachezwa pale kwenye The Throne na ukatuambia kwa nini umeitaka hiyo ngoma ichezwe. Kwa hiyo it's chapa
Oh yeah. Chapa. Au kwa hapo wananchi watakuwa wanatumia nafasi hiyo kuchapa ngoma zao.
namna hiyo.
Wow. Nyingine ni ipi kaka?
Segment yetu inayofuata baada ya Chapa inaitwa Inbox.
Hapo kwenye inbox ndo patamu. Traveler, tafadhali naomba utueleze kwa utaratibu inbox ni nini, na kama utakuwa na uwezo wa kufungua hiyo inbox utatufungulia at least tupate hata ujumbe mmoja.
Aha.
Yeah. Okay. Inbox kwetu sisi The Throne, kama ambavyo maneno mengi yamekwisha zungumzwa hapa ya kwamba hapa ni nyumbani, na sisi kama The Throne pia tumelizingatia hilo la kwamba hapa ni nyumbani. Tunaelewa kodi yetu ya Tanzania inaanza na plus, yani unajumlisha alafu 255. Mtu akisikia hivyo tu anajua hii kutoka Tanzania. Sasa kwenye The Throne kupitia inbox ni sehemu ambayo utapata stori zote za mastaa zenye kutrend kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali, watu mbalimbali ambao wanahusika na entertainment kutoka hapa nyumbani.
Wow.
Imeeleweka vizuri?
Au umetisha, nimekuelewa vizuri.
Kwa inawezekana mwanetu Moni Central Zone yuko zake Domtown, alafu ukamsikiliza kupitia inbox. Kuna Yankila Msodoki anatoka Rock City Mwanza, tumsikiliza kupitia inbox. Nimeeleweka vizuri?
Umeeleweka, asante kwa maelezo yaliyonyooka kaka.
Asante.
Lakini pia ningependa kuongezea kwenye inbox hapo, ukishamsikia Moni Central Zone kutokea kwao Dodoma pale, si kwamba utakuwa tu umemsikiliza, huenda kuna kitu ambacho ungetaka kufahamu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa kuna uchambuzi, kuna watu ambao watakuwa wanatolea maelekezo, lakini pia kutakuwa kuna maswali na majibu.
Wow.
Ulisema nikuchapia inbox?
Discussion, discussion.
Utalifungua baadaye kidogo.
Asante.
Inayofuata
Bwana, segment nyingine inayofuata inaitwa VPN.
VPN.
Naam.
Ni nini? Tueleze wewe mwenyewe producer Tony 16.
Hii VPN bana ni Virtual Private Network. Umenielewa? Hii bana ina connect tu yani, hata kama internet imezima, wewe una connect na dunia, unajua ni kitu gani kinaendelea duniani. So hapa kama alivyosema Traveler, inbox utakutana na story zote za burudani kutoka Tanzania nyumbani. VPN tunakufungulia dunia kwa sababu dunia inataka kuconnect. So utapata story zote za duniani, Afrika na huko duniani. Nataka niwaambie kitu kimoja hapa kwenye VPN. Tumezoea story nyingi huwaga zina rasha rasha, wanagusa tu yani kwamba bwana,
Rapsha.
yes, GPT nini, No. Tunachokifanya hapa The Throne kupitia VPN, sisi tunafanya uchambuzi, tunadadavua kitu gani kinaendelea na nini ambacho inabidi ukijue zaidi ya kile ambacho umekiona umekisikia kwa watu wengine. So we go deep.
Oh yeah.
Umenielewa? Hii VPN.
Nimekuelewa sana kwa maana zile stori zote za nje ya mipaka ya Tanzania zitakuwa zinapatikana kwenye VPN.
Uko sawa?
Ili upate taarifa za mbali zaidi lazima uwashe VPN yako.
Naam.
Sometimes internet inazungua na mambo kama hayo. Inayofuata.
Inayofuata bana inaitwa PS au PlayStation.
No.
Unaelewa?
Hii bwana kama imenichanganya kidogo
Hiyo unatueleza wewe ama?
Baya.
sana.
Sana.
Sasa hii PS Binafsi mimi ni mpenzi wa PS. Nacheza PlayStation nikiwa nyumbani, na kama ambavyo unajua PS ina michezo mingi.
Sana.
Yeah. Kwa hiyo na sisi kwenye The Throne ukisikia ni time ya PS, maanake ni time ya kupata michezo.
Sana.
Kwa hiyo inategemea ni michezo gani siku hiyo tutakuwa tukicheza kwenye PS yetu, itategemea na hiyo siku, na hiyo siku pia inategemea ni nani anaicheza hiyo PS. So tutakuwa tukiwaalika wachezaji wa PS kutoka kwenye timu ya michezo Crown Sports, wao watakuwa wanapishana kuicheza ile PS pale The Throne, na kuicheza kwao ni kutuchezeshea zile habari za michezo.
Yeah.
Nyie hamjaipenda hiyo?
We?
Ah, sisi tumependa
Hii ndio ukisikia sasa ndo mbaya sana, ndio hii hapa.
Tunaondoka sasa.
sana.
Inayofuata
Ebane, inayofuata hii ni segment yangu pendwa kabisa, noma. Inaitwa Vina Mezani.
Vina
Vina Meza. Naomba unielewe.
Kama sijasikia vizuri ya.
Sio vina mizani, Vina Mezani.
Mezani. Ni nini hiyo?
Naam.
Unaweza kutueleza kidogo?
Vina Mezani hapa bana, sisi tuna support aina zote za muziki. The Throne, umenielewa? Na kiupekee kabisa tumetoa nafasi ya upendeleo kwa ndugu zetu wa hip hop. So Vina Mezani ni session maalum kabisa ambayo itakuwa ina support hip hop kwa namna zote unazozijua, interviews, mziki, stories, lakini pia kuleta au kutambulishwa vichwa vipya vya hip hop kwenye game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu hapo vinaongea vina.
Du. Stories. Noma.
No.
Aha, kwa hiyo tukupe meza.
Unaweza kuchana?
Kwa hiyo hii ndio kusema kwamba kama wale familia ya hip hop walikuwa na mashaka kidogo, wakae kwa amani sasa.
Yeah.
Ah, kabisa.
Ah, yeah.
Ah?
Kule.
Kabisa, kabisa. Suluhisho limepatikana.
Haya, kama tutaweza kumpata rais wa Crown Media hapa, tutashukuru sana, tuzungumze naye mawili matatu. Na wakati president wa Crown Media anakuja hapa, nimepata kupokea swali likiuliza The Throne ni nini?
Ah.
Maana kuna rafiki yangu yuko maeneo ya kwa Mtogole kule sasa hivi anatufuatilia live na ameniuliza The Throne ni nini? Haelewi.
Anataka kujua
Ndio, tunamwambia nini huyu mtu?
The Throne, ukiacha kwamba ni show namba 1 ya burudani Tanzania sasa hivi. Hapa tupo Crown Media, tupo ufalmeni, tupo nyumbani. Na kuna ule msemo anasema hujui kusoma jamani, hata picha huoni.
Si ndio?
Umenielewa? Ukiona the way tumedress, namna tumevaa sisi hapa.
Igwe.
Umenielewa sijui? Umenielewa? Ukiona namna tumevaa hapa utajua kabisa kwamba hawa jamaa wanatokea sehemu ya kifalme. Kiti chake ambacho hicho akai yoyote unayemjua wewe, anakaa mfalme tu. Sasa kile kiti cha mfalme kinaitwa The Throne, tukiwa na maana ya kwamba ufalme wa burudani, kiti cha enzi cha burudani kipo Crown Media, ndio The Throne.
Oh. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba hii kiti tunachokiona ni kiti cha enzi cha burudani kutoka Crown Media, na ni siti ama ni kiti ambacho kitakuwa ni cha kimkakati sana huko tunapokwenda.
Crown Media. Naam. Sana. Ndio.
Kwa hiyo kuita hii show The Throne haikuwa bahati mbaya.
Hata kidogo.
Mbaya sana.
Sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.